Refresh.
Lakini pia Refresh leo imepata nafasi ya kupiga story na the best African talent artist manager Babu Tale. Of course ni according to tuzo za African Entertainment Awards USA mwaka huu 2019. Kwanza pongezi zako Babu Tale kwa kushinda tuzo hii, lakini mimi ningependa kufahamu, I'm pretty much sure pale kwenye nominations au kwa peke yako mlikuwa nominees wengi sana ambao mpo nominated kwenye kategori hiyo. Unahisi ni kitu gani cha tofauti ambacho Babu Tale anacho kilichomfanya mpaka akashinda tuzo hii?
Mimi ni bora, niko tu. Kwa nini ninasema kwamba mimi ni bora? Ni kwa sababu ya kwanza kabisa, mimi na mwaka 19 kwenye huu muziki. Nikilala naota muziki, nikiamka nawaza muziki, nawaza nani atoke, nani afanye hivi. Yani my life is music in general. Yani sina kazi nyingine, sina duka la karanga, sina duka hivyo hivyo. Kama na invest kwenye hivyo vitu, nimesema sitaki hata kuvitazama. My family will watatazama hiko kitu.
Na unaweza kumwambia nini yule ambaye anakaa kitaani sasa hivi na kusema kwamba oh, Babu Tale atakuwa kapendelewa na nini, maneno kama hayo?
Na wao wapendelewe. Mwaka 19 kwenye music industry unafikiria mimi napendelewaje? Siwezi kupendelewa. Wangu yale niliyoyafanya mimi ndo naongoza. Nikupe vitu vitatu. Mimi ndio nimemtoa msanii wa kwanza wa kike Tanzania kwenda kuwa kwenye kamati kuu ya CCM Keisha. Sio kitu kidogo. Mimi ndo nimemanage. Mimi ndo naongoza mwanamuziki ambaye ni heavyweight mfukoni mpaka kwenye stage. Diamondplatnumz. Mfukoni mpaka kwenye stage. Ushanifahamu? Mimi ndio manager ambaye naongoza kundi kubwa Afrika Mashariki. Sasa Afrika nzima WCB Wasafi ndo kundi bora.
Anyway, sawa. To switch kutoka huko, acha tuzungumzie siku yetu kubwa ambayo inakuja very soon ambayo ni Wasafi Festival Dar es Salaam siku ya tarehe 9 Novemba. Ukiwa kama kiongozi wa label ya WCB as a manager, ni wito gani ambao unao juu ya siku hii kubwa ambayo inaenda kutokea tarehe 9 Novemba kwenye grand finale ya Wasafi Festival Dar es Salaam pale viwanja vya Kijitonyama?
Kwa ukiangalia pale leo hii Diamond yupo, Wizkid yupo, sijui Tiwasavage ndani ya nyumba, tuna Temba, tuna Madi, tuna Professor J. Unajua kumpandisha mbunge kwenye stage yako is not a joke. Tuna Professor J, tuna Juma Nature, tuna Ferooz, si ndio? Yaani tuna nani yule nani Mnyakyusa yule Rayvanny, tuna Mbosso. Wote hao usisahau kama Rayvanny alikuwa na show nani China ile tarehe ambayo ya kwanza tulitaja. Ilibidi naye pia aombe, jamani mimi nataka niwepo kwenye Wasafi Festival. Ikabidi tu postpone. Tarehe hiyo hiyo ya wiki ambayo hii ilikuwa Diamond au ipo Sierra Leone, Guinea Conakry, tumepostpone kwa sababu tunakwenda kufanya kitu kikubwa nchini. Tushukuru Mwenyezi Mungu tumepokelewa vizuri. Tumeambiwa kwamba pale patakuwa kama hospitali, huduma zote zitatolewa kuanzia mpira, mziki, burudani na elimu pia.
Lakini pia katika kuelekea Wasafi Festival 2019, Wasafi Media imeamua kuungana pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda katika kuchangia matibabu ya watoto wanaosumbuliwa na matatizo ya moyo ambao ni siku ya kesho Jumanne pale katika hospitali ya Muhimbili. Una neno gani la wito kwa Watanzania kwenye kampeni hii ya kuhamasisha kwenye masuala ya matibabu ya watoto hawa ambao wanasumbuliwa na matatizo ya moyo?
Kwa upande wangu niseme kwamba kile kitu sio kidogo. Tushukuru timu ya Block 89 wakati wanafanya interview na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mkurugenzi Diamondplatnumz, waliweza kushawishi watu watoe michango yao. Niliona watu waliochanga, mimi nilikuwa naandika. Mimi by that time nilikuwa niko Marekani, nimekaa tu kwenye coach hivi. Nilikuwa naandika more than 84 millions imepatikana pale. Muda wa masaa mawili tu ambapo amekaa mkuu wa mkoa na Diamond kushawishi watu na watu wamechangia hiyo pesa. Na mpaka sasa hivi nasikia bado pesa zinaendelea kuja, na kesho nadhani tutakuwa Muhimbili. Tutakapokuwa Muhimbili tutapeleka mahitaji ambayo watu wamesema natoa, na vile vile tunaamini watakuja watu wengine wapya kusaidia wale watoto. Leo hii sio mwanao anayeumwa, ila ni mtoto wa mwenzio. Ukitoa kwa ajili ya mwenzio, Mwenyezi Mungu anakuwekea ulinzi kwa ajili yako. Iko hivyo.
Ila sasa Babu Tale, Tip Top Connection nao tunategemea kuona balaa lao kwenye jukwaa la Wasafi Festival Dar es Salaam siku ya Jumamosi ya tarehe 9. Tutegemee labda kuna kazi kutoka Tip Top ambayo inaweza ikatokea hata baada ya Wasafi Festival, you know.
Mziki umebadilika sana kiukweli. Kwa kuwa mziki umebadilika, mziki ule wa makundi umepunguza vibe, ila kila mmoja anapenda kutoka mmoja mmoja. Kwa hiyo leo hii Zara Anto ana nyimbo yake, na project zake, Deso ana project yake ya harusi, obvious anataka kuoa mwishoni mwa mwaka. Hiyo ni project ambayo anayo Deso mwaka huu. Pingo ana project yake, Madi as well unamwona na MMB ana wasanii wake ametengeneza pale, ana Maarifa, ana Dogo Janja, Tajiri wa Mahaba Tanga, nani Kasimu Mganga naye ana project yake iko Zanzibar, lakini pia atakuwepo MB Dogg pia. Yeah, hivyo.
Refresh.